Mkuu wa Mkoa wa Njombe Antony Mtaka amemtembelea Mzee Severin Kaduma, mkazi wa kijiji cha Ilunda mjini Makambako, aliyegoma kuhesabiwa na makarani wa sensa kwa madai ya kuwa serikali imeshindwa kumsaidia kutatua matatizo yake ya muda mrefu yanayohusiana na migogoro ya mashamba baina yake na ndugu zake. Severin Kaduma, mkazi wa kijiji cha Ilunda, amesema licha ya kufikisha matatizo yake katika ngazi mbalimbali, lakini hakusaidiwa, ndio sababu ameamua kugomea sensa mpaka atakapopatiwa ufumbuzi, ambao hata hivyo baada ya mahojiano ya muda na mkuu wa mkoa wa Njombe Antony Mtaka amekubali kuhesabiwa. Kufuatia Mzee Severin Kaduma kugoma kuhesabiwa na makarani wa sensa, Global TV imeongozana na serikali ya mkoa wa Njombe ikiongozwa na Antony Mtaka imefika nyumbani kwa mzee huyo, ambapo ameahidi kumsikiliza mzee huyo huku akionya tabia ya wananchi kugoma kuhesabiwa kwa kisingizio cha kutotatuliwa changamoto zao.
Kwa jina naitwa Severin Kaduma, baba naitwa Ernesto Kaduma. Nimeongea na mkuu wa mkoa kuhusu kunipokea matatizo yangu niliyo nayo. Kwa hiyo bahati nzuri, wakati naongea na ofisi na mkuu wa mkoa, nimemwona hapa mtendaji wa kata ambaye nimewahi kumhusisha hili jambo langu chini ya mbunge, na nilivyoona kwamba hili tatizo imeshindikana kutekelezewa, kweli nimefanya mgomo ili wasiandikishe hapa. Lakini sasa kwa sababu amekuja mkuu wa mkoa, nimekubaliana kuandikisha sensa kwa sababu nina uhakika mbele ya mkuu wa mkoa ameniambia saa 10 nifike ofisini kwake. Tatizo langu kubwa hasa kudhulumika rasilimali zangu nilizokabidhiwa na baba na Donald Kaduma kama mwenyekiti wa ukoo, wakihusiana na ofisi ya kijiji cha Ilunda.
Kwa ni ndugu zako? Kwa ni ndugu zako maana.
Hao ni ndugu zangu. Ni mashamba karibu maeneo sehemu 4 Kichiwa. Ilunda pana eka 2 ziko jirani na kiwanja cha makaburi, na ndipo alipokuwa anaishi mama mzazi na baba mzazi, wameishi hapo mpaka mauti inapowakuta. Lakini ofisi ya kijiji kwa vielelezo, barua ya mtendaji ninayo inayoonyesha mgogoro wa hapo kwamba aliniandikia niondoe miti. Nahisi kwenye barua mle kama sikosei ya 2007 ndipo nilipoandikiwa barua. Ili nione uhakika kwa sababu limenisumbua muda mrefu. Ili ninaomba uhakika wa ushirikiano mwema mzuri na wenye nguvu na wenye tija kwamba ninahakikisha kupata haki zangu ambazo kwa muda mrefu nimetafuta hizi rasilimali nimekosa. Kwa hiyo kwa ushirikiano mwema mimi na yeye na uhakika kwamba naweza nikapata. Lakini nitafurahi zaidi pale nitakapoona kwamba kuna usalama wa kutosha mimi pamoja na familia yangu, kwa sababu imetawanyika, hakuna mwelekeo, kila ninachoongea sieleweki. Lakini atakapoonyesha mshirikiano mwema mimi na yeye, basi ndipo nitakaposhukuru zaidi. Nafikiri hili jambo limeleta utata hata mara ya kwanza, na ndio maana limepelekea hata ninyi waandishi wa habari na kadhalika na viongozi wote kukusanyika hapa, kwamba kwa kuwa sijatekelezewa nimeweka mgomo wasiandikishe chochote. Na ninashukuru aliyefika hapa ameonyesha ushirikiano na mimi, maana nimemwambia bwana nahitaji taarifa kwa nani? Kwa mtendaji wa kata, kama imeshindikana kabisa, kwa sababu taarifa za kutosha mbunge anazo. Sasa kama anazo mbunge, mimi nyinyi siwezi kuwaamini, maana balozi wangu yupo na ndio shahidi wangu wa kwanza. Na kwa vile tayari ameshahusika, amekuwepo, nafikiri ushirikiano utakuwapo pamoja. Nipo tayari kuhesabiwa, ila baada ya kuona mali zangu zinakabidhiwa, kwa sababu huwezi kuamini nimesumbuliwa parefu.
Na naitwa Elia Samuel Gadao. Kwa kweli mimi ni balozi. Mimi kwa kweli nashukuru sana makarani wa sensa, tumeenda nao vizuri, isipokuwa leo asubuhi tulipofika hapa, kwa kweli Bwana Severin Kaduma akaanza kunikataa nilipowaleta karani wa sensa aandikishe, akasema kwa kweli yeye ana mambo yake ambayo amezulumika mali zake, kwa hiyo anapopeleka maripoti kwa viongozi wanamkataa. Kwa hiyo hapo sisi akatukataa moja kwa moja tu, yule karani asiandikishe sensa. Kwa hiyo pale nilishindwa cha kufanya.
Sasa nimekuja mimi mwenyewe na imani kwamba utaniamini.
Sasa kwa sababu hata pale nilipoenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kweli nilipata msukosuko ambao hata hivyo sikuamini, kwa sababu yule aliyenipokea pale nitaka kuuliza swali nikakuta mwenzangu yuko juu.
Mwaka gani huo?
Nimesahau Kile kipindi nafikiri nilivyofuatilia alikuwa anakuja yule, nafikiri alikuja pale yule nani huyu waziri wa ardhi wa Iringa. Nimesahau tarehe, lakini humo ndani nafikiri nilitunza tarehe, lakini nimesahau. Kwa hiyo niona mwenzangu yuko juu, kwa hiyo sikushinda nauliza kitu hicho. Alichoniambia ni tu niende kwa katibu tawala. Katibu tawala pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nilivyokuwa nataka kueleza, akaniuliza swali moja tu. Haya unayonionyesha una uwezo wa kuandika? Manake tayari mimi naelewa kwamba hiki ni Kiingereza na mimi nitaandika Kiswahili ninachokielewa. Kiingereza mimi sielewi. Kwa hiyo niliandika Kiswahili nikakuta wenzangu wanasema hili jambo lipo kisheria. Na ni kweli pale pana karatasi ambalo wao waliandika, jamani hili swala liko kisheria.
Sasa hizi kwa sababu hizi unazo nyingi.
Hizi hapa.
Sasa wewe ubaki nazo.
Asante sana.
Uje nazo leo saa 10.
Asante sana.
Mimi nitakuwepo ofisini.
Asante sana.
Kwa hiyo hizi baki nazo, sisi tukazipoteza tukakosa kielelezo.
Hamna shida. Nafikiri mimi hapa na
Kwa naomba sasa mtu wetu wa sensa kuandikisha.
Aha. Mimi nashukuru sana.
Mtu wa sensa yuko karani, njoo kaya.
Asante sana. Asante sana.
Wananchi ambao wana matatizo ya ambayo yanahitaji utatuzi wa serikali, wananchi ambao wana matatizo yanayohitaji utatuzi wa kimahakama, ni waombe wananchi, zoezi hili halina uhusiano wowote na changamoto tulizonazo za aina yoyote. Tuna mgogoro wa kitongoji na kitongoji mpaka useme sisi hatuhesabiwi, lakini kumbuka kwamba kitongoji hicho kesho kinahitaji zahanati, kitongoji kinahitaji shule. Tuna mwananchi ana shauri yake kwenye mahakama, ukisema mimi sihesabiwi, sio kwamba sasa unashurutisha mahakama iamue kesi leo. Hapana. Tuna mwananchi ana mgogoro ambao ungehitaji tu kutatuliwa na mtendaji wa kata, useme mimi sihesabiwi kwa sababu mtendaji wa kata hajaja kwangu. Ni lazima wananchi wetu wakumbuke, usipohesabiwa utaenda kutumia haki ya watu wengine, kwa sababu tutakuja kuweka zahanati tukijua kwamba watu wako 50, kumbe wako 55. Ni haki ya watu wengine. Kesho mwananchi huyu atakuja kwenye mkutano wa hadhara atasema sisi tumejengewa zahanati, idadi ya wananchi walioko hapo wastahili wapate kituo cha afya. Sisi tumeletewa madarasa mawili, idadi ya wanafunzi walioko shule wapashe tupate madarasa 10. Wananchi wote wa mkoa wa Njombe wenye changamoto za aina yoyote wasihusianishe changamoto zile na zoezi la sensa. Na sisi kama mkoa wa Njombe tunasema tungehitaji kuwa wa kwanza. Tunataka kuwa mkoa kiongozi kwenye kila kitu. Tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye uzalishaji, tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye viwanda, tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye elimu. Kama ni zoezi la sensa kuwa wa kwanza. Tutataka kuwa mkoa kiongozi wa kuongoza kila zoezi la kiserikali na kwenye kila jambo la maendeleo ya mkoa wetu. Na niombe wananchi wetu tuweze kushikamana kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye malengo ya mkoa. Haya mambo mengine yote haya ambayo yanahitaji utatuzi, sisi kama serikali tutatatua. Tusikwamishe zoezi la sensa kwa sababu zozote zile, na wananchi wote tubebe matamanio ya kusema tunataka tuwe mkoa wa kwanza kwenye kukamilisha zoezi la sensa vizuri, na mkoa ambao tumefanikiwa kwa mafanikio makubwa.
Kutoka Njombe, Global News, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Funguo sikupi inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.